Yes, hamjambo tena kwenu nyote wandugu wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa Kwetu TV. Nyote kwa ujumla mnaoendelea kuwa nasi ndani ya taarifa zetu mbichi za kila siku na kila wakati, mukiwa mbali na karibu, tunawasalimia wale ambao wako Ulaya, Marekani na Afrika. Salamu zetu ziwafikie kabisa, na tunawatakia tena siku njema ya leo lundi le 8 Décembre 2025, tukiwakaribisha kwa mara nyingine ndani ya habari zetu za siku ya leo. Tumewaletea habari mingi tena mbichi, ni habari kuhusu hali ya usalama mashariki mwa nchi ya Kongo pamoja na taarifa za mapigano, kuambia kinachoendelea kwenye uwanja wa vita muda huu ndani ya maeneo ya Sud Kivu, axe Luvungi Sange, mapigano ni makali. Mapigano yalizuka tena kati ya vikosi vya wazalendo na jeshi la Burundi na FARDC wakipigana na wasi wa AFC M23. Mapigano hayo yanasikika ndani ya village ya Nyakabere. Nyakabere inapatikana mu maeneo ya Sange. Tutawambia muda huu kinachoendelea pale, na tumewaletea habari mingi ndani ya Walikale. Waasi wa AFC M23 walirenforce ndani ya Kabati kutokana na mapigano makali yanayoendelea tangu tarehe ya kwanza mu province ya Sud Kivu. Croix Rouge ina alerte kuhusu hali ya kibinadamu ambayo inaendelea kukuwa mbaya maeneo ya Uvira, Sange na maeneo ya Luvungi. Tumewaletea habari mbichi kabisa zinazovuja damu. Kama kawaida, unayoifuata ni Kwetu TV channel inayokuletea taarifa za kweli tena zenye uhakika na za kuaminika kutoka mashariki mwa nchi ya Kongo. Tunawaomba kuendelea kusubscribe, yani kujiabone ili kukuwa napata habari zetu mbichi, kucomment na kulike, kuzisambaza habari hizi kwa walio wengi, kuendelea kujiunga nasi na chaîne yetu ya WhatsApp kupitia linki ambayo iko hapo chini ya titre. Ukishagusa hapo chini ya titre mu description utapata linki hiyo, au tuandikie kwenye namba hiyo. Tunakuomba kukuwa nasi mwanzo hadi mwisho ili kuelewa kabisa kinachoendelea ndani ya maeneo ya Sud Kivu na Nord Kivu. Habari zetu mbichi za muda huo tutawapeleka moja kwa moja ndani ya province ya Sud Kivu mu territoire ya Uvira, ambapo mapigano makali muda huu yanaripotiwa ndani ya village ya Nyakabere, ni mu eneo ya Sange pale, ni mu localité ya Sange. Sange ni localité Kabambi, kuko maeneo ya milima na misitu kule, kuko na ma village zenye ziko mwile localité ya Sange. Pour le moment mapigano yanasikika ndani ya village ya Nyakabere pale ni mu nani, ni mu territoire ya Uvira mu eneo ya Sange. Muda huu kinachoendelea pale ni nini? Ni mlipuko ya silaha nzito na nyepesi inayosikika pale. Waasi wa AFC M23 ndio ambao walianzisha mashambulizi hayo dhidi ya wazalendo, jeshi la Burundi na FARDC muile village. Waasi wa AFC M23 objectif yao ni kuendelea kusonga mbele na kukaribia muji wa Uvira. Muji wa Uvira ambao pour le moment iko vile de resistance iko kama kabisa muji wa Goma, ni kama vile tutaisema. Mnakumbuka wakati walikuwa wakipigania maeneo ya Rutshuru huko Masisi, vile ya Goma ilikuwaka vile kabisa resistance kwenye kulikuwa kunakaa nguvu zote wakirenforce maeneo hayo yote, ni Goma kwenye walikuwa wakitokea. Uvira pour le moment nayo tutaisema kama mji wa Goma paske njo kwenye kunakaa kabisa viongozi wa FARDC, vifaa vya FARDC, operation zote zinafanyika ndani ya mji wa Uvira. Waasi wa AFC M23 objectif yao depuis kufika ndani ya maeneo ya Walungu, walikuwa wakitangaza ya kwamba watakamata mji wa Uvira, wanatia date tutakamata mji wa Uvira, me wanakosa kabisa namna, wakati wazalendo walikuwa wakiwapiganisha ndani ya maeneo hayo. Pour le moment AFC M23 inapenda iendelee kuprogresse kielekea ndani ya maeneo yanayokaribia mji wa Uvira baada ya kusonga mbele kutoka Katogota kuelekea Luvungi na kuendelea kushuka kwenye route nationale numero 5.
Mes frères, hapa ndipo sasa mutanielewa kwa sasa. Nadhani ya kwamba mutanielewa, hata kama kuna wengine ambao watasema no, tena ni habari za bongo na nini. Mufuate na zingine media pour le moment, nadhani ya kwamba watawaambia ya haya ambayo niko nawaambia. Habari zao za leo watawaambia kwamba mapigano yanasikika pale muile village. Mtajiuliza sasa, mbone walikuwa wanawaambia ke AFC M23 haijafika Luvungi, haijafika maeneo yale ya nani ya Luberizi, wamefika Sange vipi? Ile ni swali ambayo nitawauliza wale wenyewe wanaendelea kusema no, Kwetu TV bauma kabisa, huko natuambia info tofauti na zengine media. Ninajua ni kwa nini media za pale ziko nasema hayo, ninajua me muongeleshe wanajeshi wa FARDC pale, mufuate habari kabisa za viongozi wa FARDC Uvira, mtafahamu réalité, mtajua ukweli. Niliwaambia réalité depuis jana ya kinachoendelea kufro, wengi wakasema no, media zingine ziko hivi, unatudanganya weye. Nikawacha nikawaambia ke mutanielewa kabisa kwa muda wa mbele, yani muda kabisa itawafanya kuelewa. Pour le moment ninaweza nikawauliza sasa, AFC M23 wako na mabawa waliruka ili wafike mu ile village ya Nyakabere pale Musange. Mbone mulikuwa naambiwa ke AFC M23 haijafika Luvungi, AFC M23 ikuprogresse na Katogota na Lubarika kupakamata. Sasa wako na mabawa waliruka mpaka kujikuta Nyakabere pale walipafika na wameruka. Ndugu zangu mtanielewa tu polepole. Nadhani ya kwamba hapa ukweli sasa uko naonekana. Kinachoendelea pale kufro ni kuto accepter défaite. Depuis jana niko na bibambia FARDC na wazalendo wako na accepter défaite pale, ili population ijue kinachoendelea, wale wambali wajue kinachoendelea. Wanaendelea kutangaza no, iko hivi iko hivi, me ukweli pale kutoka kufro vyanzo vyetu vinasema ya kwamba kabisa ni mapigano yanayoendelea kwa muda huu hapo mu eneo ama mu village ya Nyakabere. Waasi wa AFC M23 wako wanapigana na jeshi la Burundi, FARDC na wazalendo na jeshi la Burundi pale wanapigana na hao waasi wa AFC M23 ili kuwazuia kabisa wasiprogresse na hata kufikia mwingine wa Sange wote pale mapigano yanaendelea. Tutaendelea kufuata kwa karibu habari za mapigano hayo, tuwaambie kinachoendelea kama kawaida, tena tukiwaambia réalité pale kufro. Na muda huu ni mapigano yanayoendelea. Siku ya jana wakati FARDC na wazalendo walipigania pale maeneo ya Sange, bila ya watu ambao walipoteza maisha yao ni wengi. Pour le moment tunapata 36 personnes, watu 36 ambao walipoteza maisha yao na wengine 25 kujeruhiwa, ni wengi kabisa. Ni matokeo ya mapigano ya jana pale Luvungi kati ya vikosi vya wazalendo na jeshi la FARDC. Pale walikuwa wakifia ya kwamba FARDC inataka iondoke pale na silaha zao waelekee Uvira, wazalendo wakawasimamisha. Na kilichokuwa naacha FARDC inataka kuondoa vifaa vyao pale c'est parce que kufro maeneo yale ya mbele AFC M23 ilikuwa ikiendelea kuavancer, wakati FARDC ilifanya repli stratégique kushuka Sange njo kwenye walikalia, na AFC M23 haikuikala kule nyuma nayo isimame, hapana, pale kwenye walisede AFC M23 ilishuka na iko na pakamata kuanzia Luvungi kushuka kote zile za Luberizi na kwingine, walikuwa wakifika pale bila hata mapigano kati yao na AFC na FARDC paske walikuwa déjà waisha rudia nyuma mpaka Sange na nani na FARDC. Baada ya kukaa Sange walikuwa naona AFC M23 wanaendelea kukuja, ndio maana waliamua kutosha vifaa vyao pale vielekee Uvira comme ça vitoke pale wapigane na vifaa visharudia kule vikuwe natumikishwa na viko maeneo ya nyuma me pale Sange AFC M23 isije kuwatake na wangali navyo pale. Wazalendo ndipo walikataa kabisa Wakataka wapigane pale, na maamuzi ya wazalendo yanasikika. Hapana kuendelea kujireplier kila siku, mnarudia nyuma, mnarudia nyuma mpaka wapi? Maamuzi ya wazalendo yalikuwa yakisikika kabisa, wapigane wapigane, vifaa hivyo vipiganie pale Sange mpaka kabisa pumzi ya mwisho. Wazalendo hao ni kupigana mpaka pumzi ya mwisho, hawaoni ya kwamba kurudia nyuma muko solution, paske maeneo yanaendelea kuanguka mwa mikono ya hawa waasi wa AFC M23 kutokana na ile repli strategique ile njo yenye iliacha kabisa wazalendo na FARDC wakapigana pale. Nilikuwa nimewambia hayo, na pour le moment kinachoendelea pale ni mapigano mu village ya Nyakabere pale Musange. Comme ça tutaendelea kuambia kitakachofuata hapo ndani ya masaa ya mbele, wakati tutajua kinachoendelea. Upande wa pili tena, siku ya leo mapigano yako kati ya FARDC na wazalendo mu eneo ya Kabunambo. Kabunambo pale nako ni maeneo ya Sange toujours. Kabunambo ni maeneo ya Sange pale nako vyanzo vyetu vinatuambia ya kwamba wale wanajeshi wa wanani wa wazalendo wako na wapiganisha wa FARDC wakiwasimamisha pale kunani ku ile eneo ya Kabunambo wasiendelee kurudia nyuma. Kabunambo iko nyuma kidogo, ni village ambayo iko nyuma ya Sange kidogo, na huko naelekea maeneo ya Runingu kule kukishuka Kiliba vere Uvira. Nadhani ya kwamba wanaojua hapo wanapajua vizuri pale nako. Siku ya leo mapigano yanasikika pale kati ya FARDC na wazalendo. Iko même problème, wazalendo wanataka FARDC wabakie pale kufro wapigane, FARDC inataka irudie nyuma ayo ikielekea ndani ya muji wa Uvira. Pale njo kinachoendelea pour le moment ni mapigano kabisa huko, ni hatari, ni hatari mes frères. Tutaendelea kuwapa mbichi kutoka pale tukiwaambia kinachoendelea muda kwa muda pale kutoka kufro. Tuendelee na habari zetu, tuwapeleke ndani ya Kibati. Kibati ni muwalikale, waasi wa AFC M23 waliimarisha safu zao huko tangu Jumamosi iliyopita. Waasi wa AFC M23 wamekuwa wakiimarisha misimamo yao huko Kibati katika eneo la Luberike, ni ndani ya Walikale. Kulingana na vyanzo vyetu kutoka huko, malori yalikuwa yamebeba wapiganaji na risasi yaliwasili Kashebere kabla ya kusonga mbele kuelekea Kibati. Uimarishaji huu unawatia wasiwasi wakaaji wa eneo hilo ambao walikuwa na matumaini ya kupungua kwa ghasia baada ya kusainiwa kwa makubaliano ya amani na Felix Tshisekedi na Paul Kagame huko Washington. Kulingana na wachambuzi wa ndani, nyongeza hizi zinaonyesha kuwa waasi wanatayarisha mashambulizi mapya. Kama ukumbusho, AFC M23 wameteka eneo la Kibati tangu mwezi wa 4, na kuanzia siku hiyo waasi wa AFC M23 kukamata Kibati, wazalendo walikuwa wakiatake pale mara kwa mara wakitaka kuikamata eneo hiyo, na mapigano kati yao na wazalendo, wakaaji wa Kibati na vijiji virani wameamua kuacha makazi yao na kukimbilia porini kwa baadhi na katika maeneo salama kwa wengine. Hali kwa sasa huko ni ya kwamba kabisa AFC M23 iko na panga kuwatakie vikosi vya wazalendo ndani ya maeneo hayo. Wazalendo wa Nord Kivu kule wanapaswa kuwa macho kabisa na kukabiliana na hao waasi wa AFC M23 ambao wana mpango wa kusonga mbele kupitia eneo hizo za Kibati au kutokea hapo Kibati. Habari zetu zinaendelea huko Msidi Kivu kwenye mapigano ni makali kuanzia tarehe ya kwanza. Nani Croix Rouge kabisa ilialerte kuhusu situation humanitaire ambayo iko naonekana kabisa kuzorota sana mu territoire ya Uvira pamoja na territoire ya Walungu, Mwenga na Fizi. Wanasema kwamba mapigano makali yanayoendelea kule yanaacha hali ya kibinadamu inakuwa mbaya sana.
Ndani ya mji wa Uvira, Croix Rouge iliwapokea wakaji wengi wengi sana waliojeruhiwa na wengine kabisa kufika pale na walikufa. Wanasema kwamba mapigano yanayoendelea kwa sasa yanaacha hali ya kibinadamu inakuwa mbaya sana. Wanatoa wito kwa pande mbili kusimamisha vita, waheshimu kabisa ile usitishaji vita na hali ya kibinadamu iwe nzuri. Population wanateseka kule kutokana na mapigano yanayoendelea. Kiwakumbusha ya kwamba kabisa tangu kuanza kwa mapigano hayo maeneo ya Kamanyola njo kwenye bilianziaka, wakapigania maeneo ya Katogota, Luvungi kule kote na Kaziba, population walikuwa wakikimbia wakielekea ndani ya Uvira, wengine ndani ya maeneo yenye salama, na wakaji hao nao kabisa hali kwao ni mbaya, wanakimbia bila kukua hata kitu kidogo, wanakimbia tu hivyo na kuacha vyote nyuma. Hali ya maisha kwao ni hatari. Croix Rouge ilisema kwamba ili renforcer ekipe zake huko Uvira kwa ajili ya kufanyia kazi wakaji wanaofika hapo wakiwa wamejeruhiwa. Kwa hospitali ya Uvira wanasema kwamba walitia kabisa ekipe zao za kufanya kazi pale kutokana na jinsi pale Kufro kuko na kuya wakati wengi wenyewe walijeruhiwa. Donc pale Uvira kabisa hali ya kibinadamu kwa wakaaji kutoka huko ni mbaya sana. Na Croix Rouge inatoa wito kwa pande mbili kabisa kuacha mapigano, wasitishe mapigano na waendelee kuyatekeleza yale ambayo waliyasaini ndani ya makubaliano walio ya saini huko Qatar. Nadhani kwamba mnakumbuka kwamba kuna makubaliano ya mfumo ambayo gouvernement ya Congo iliyasaini na AFC M23 huko Qatar. Ndugu zangu, hizo ndizo taarifa ambazo nilikuwa nimewaletea, na waomba kusubscribe kama kawaida na kuzisambaza kwa walio wengi ziwafikie pate kujua kinachoendelea. Asante na washukuru, muendelee kukuwa na siku njema. Merci beaucoup.